Kabla niweze kuanza basi wasilisho la leo ni kwamba nimeona niweze kukueleza tofauti iliyoko baina ya maneno haya matatu: sote, nyote na wote, kwa sababu nimekuta mara nyingi watu hufanya makosa wakati ambapo wanatumia maneno haya. Hapa wakati ambapo tunasema sote, nyote na wote ni nafsi. Tukisema sote basi unajijumulisha ndani, kumaanisha upo kwenye kundi hilo. Kusema sisi sote tutaelekea nyumbani. Sisi sote tutaelekea nyumbani. Na nyote sasa, nyote. Nyote ni kumaanisha tunazungumzia nafsi ya pili wingi, nafsi ya pili wingi. Basi nyinyi nyote mtaelekea nyumbani. Nyinyi nyote mtaelekea nyumbani, kumaanisha umeweza kuzungumzia watu ambao wako kando yako. Nyinyi nyote mtaelekea nyumbani. Basi tuzungumzie wote. Wote ni nafsi ya tatu wingi, nafsi ya tatu wingi. Wao wote wataelekea nyumbani. Wao wote wataelekea nyumbani. Hiyo ndiyo tofauti iliyoko baina ya wote, nyote na sote. Usije ukasema ati sisi wote tutaelekea nyumbani. Hapana. Ukisema sisi utasema sisi sote tutaelekea nyumbani. Ukisema nyinyi useme nyinyi wote mtaelekea nyumbani. Hapana, unafaa kusema nyinyi nyote mtaelekea nyumbani. Ndivyo hali ilivyo. Alafu ukisema wao, wao wote, wao wote wataelekea nyumbani. Nimeona nichukue dakika hizo zako mbili kuweza kukufaa kwa hilo. Tuweze kuingia kwenye wasilisho la leo. Leo tutaweza kuliangalia swali kutoka kitabu hiki ambacho ni riwaya Nguu za Jadi. Kama kawaida nakuletea maswali na majibu. Swali ambalo tutaliangazia siku ya leo ni kwamba kwa kutolea mifano mwafaka, jadili mbinu mbalimbali anazotumia Mtemi Lesulia kuendelea kubaki mamlakani. Kama kawaida, Mtemi Lesulia ni kiongozi, kama vile ambavyo unajua ni kiongozi wa nchi. Basi yeye kama kiongozi wa nchi anatumia mbinu gani ili kuendelea kubaki mamlakani? Licha ya kuwa watu eti hawampendi, lakini anatumia mbinu gani kuendelea kusalia mamlakani? Alama ni 20. Ukipewa alama 20, hakikisha kwamba unatoa hoja zako hizo 20. Usiseme hoja 10 eti waweze kuzidisha na 2 iweze kupata alama 20. Ambara ni alama 20 kwa hoja 1 mpaka 20. Mbinu ya kwanza, kuzua vurugu siku ya uchaguzi. Kama vile ambavyo tunatambua, siku ya uteuzi vijana wanatumwa kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake. Kumbuka mpinzani wake ambaye tunamzungumzia hapa ni mpinzani kwa jina Lonare. Hivyo anahofia kwamba iwapo wale ambao ni wananchi wakifika pale na kuweza kumteua huyo ambaye ni Lonare, basi Mtemi Lesulia angekuwa hatarini ama angekuwa amebwagwa chini. Matumizi ya ukabila. Anabagua ikifika ni kuajiriwa kwa watu. Anahakikisha kuwa asilimia kubwa ya watu serikalini ni wakule. Ndivyo ilivyo. Anaonyesha sasa hivyo, anaamini kwamba ikiwa wale ambao ni watu wa serikalini ama wafanyikazi serikalini watakuwa ni wa kabila lake, hawatamsaliti. Na hivyo ndio maana tunapata wakule ndio wanapata kazi zaidi za kiserikali ukilinganisha na Waketwa. Kutumia wavamizi na magenge kuwateka nyara wapinzani wake msimu wa uchaguzi. Kama kawaida, Lonare ambaye ni mpinzani wake mkuu anatekwa nyara na kutoroshwa ili Mtemi Lesulia achaguliwe bila kupingwa kama ilivyo desturi. Matumizi ya vitisho. Anawatisha Waketwa na kuzua vurugu eneo la Matango na kuteketeza makao yao ili wahame bila kushiriki katika uchaguzi. Wakati ambapo anatishia hivyo ili anafanya hivyo ili Waketwa waweze kuogopa, na wakiogopa basi unakuta kwamba wamejawa na jekejeke. Wakijawa na jekejeke wataweza kumchagua yeye bila kupinga mtu yeyote. Kutumia vikaragosi. Anatumia vikaragosi wake Kumpigania kwa kila njia ili aendelee kukita mizizi katika kila eneo. Vikaragosi hawa ni ikiwemo Sagilu, Chief Mshabaha, Nanzia ambaye ni mke wake, Mbwashu na pia vile vile Sihaba. Hao anawatumia ili kuendeleza siasa, ili kuendelea kumpigania. Na hivyo tunakuta kwamba hawa ambao nimekwisha wataja hapa wameshikilia uzito katika riwaya nzima. Kupanga mauaji, anapanga mauaji kama yepi? Mtemi Lesulia anapanga kumfanyia Lonare ukatili kwa kumtuma Cheia ili amtilie sumu. Aidha, alituma Magenge ili wamwangamize Lonare ili asipate mpinzani wakati wa uchaguzi. Kumbuka huyu ambaye ni Cheia ambaye ni kipenzi ama alikuwa na uhusiano naye mzee Sagilu. Na kumbuka huyu mzee Sagilu alikuwa na mtoto, na huyo mtoto vile vile alikuwa na uhusiano na Cheia, lakini huyu akaweza kumla kivuli kwa kuweza kumwendea mtoto wake kinyume kwa kuwa na mahusiano na Cheia. Hivyo Cheia anatumwa ili kumtilia sumu kwenye kinywaji huyo ambaye ni Lonare. Matumizi ya propaganda. Kuna uvumi kuwa Waketwa hawafai kuchaguliwa, ati ni wazembe na hata hawajui kuvaa. Mafamba ambaye ni wakili wa serikali anatoa historia ndefu ambayo imejaa uongo jinsi watu walivyopata vyeti ghushi vya kumiliki mashamba. Kumbuka, propaganda ni habari ambazo hazina ukweli ndani yake, na hivyo tunapata kwamba wakati ambapo huyu ambaye ni Mafamba ambaye ni wakili wa serikali alipofika pale kwenye mahakama, anaanza kutoa historia ndefu kuhusu jinsi ambavyo Waketwa waliweza kupata shamba kwa njia isiyo halali. Kumbe hayo yote yalikuwa ni uongo tu ama ni propaganda tupu. Basi hiyo ni njia moja ya kuweza kuendelea kubaki kwenye mamlaka. Kujiwekea ulinzi mkali, jeshi lote la nchi limesheheni Wakule ambao ni wa kabila lake, wengine hawajasoma wala kuhitimu, bora wamlinde tu. Hivyo wakati ambapo anaweka jeshi lote kutoka kabila la Wakule, anaamini kwamba Wakule watakapoendelea kubaki kwenye jeshi na hakuna yeyote ambaye ataweza kumpinga kwa sababu wote ni wamoja. Because wanasema kwamba when we have the birds of the same feathers, they fly together. Kutumia vyombo vya usalama ama vyombo vya dola. Chifu na polisi wanatishia raia. Chifu Mshabaha anafanya mikutano ya kuwafurusha Waketwa kutoka Matango ili wasije wakashiriki katika uchaguzi wa kiongozi bora ila si bora kiongozi. Hivyo tunapata kwamba Chifu Mshabaha pamoja na polisi wanapanga yote na kuhakikisha kwamba hakuna yeyote yule ambaye ataweza kuleta ule ambao ni mkatizo ama kuweza kukatiza mambo ambayo ni ya Mtemi Lesulia. Ndio maana tunapata huyu ambaye ni Chief Mshabaha mara nyingi anampigia debe huyu ambaye ni Mtemi Lesulia. Ndio. Kumbuka, tunapoendelea na wasilisho hili, naweza kukwambia kwamba ni bora uboreshe ubora wako ili uendelee kuwa bora. Utakapoboresha ubora wako, utaendelea kuwa bora zaidi. Mbinu nyingine ni kufukarisha wananchi. Alifanya hivi ili wakate tamaa na kumchagua kama mwokozi wao. Biashara za wapinzani zinachokorwa na kusababisha hasara. Kutumia zawadi kuwafumba macho watu. Baada ya mtaa wa Matango kuchomwa, tulipata kuona kwamba wawakilishi wa serikali wanafika na mablanketi, vyakula vya msaada, dawa, maji na mahema ili kuonyesha uzuri wa serikali. Matumizi ya hongo. Kumbuka hapa Mrima anapokea malaki ya pesa kumsaidia Mtemi na Sagilu kufanya kampeni. Alipewa takriban shilingi 800,000. Hiyo ni mbinu nyingine. Kutumia ahadi za uongo kwa wananchi. Mtemi Lesulia hajatimiza ahadi yoyote kwa wananchi ila tu kwa ya wauni. Kumbuka wauni ambao tunazungumzia hapa ni ikiwemo Sagilu. Sagilu wanaendelea kufurahia. Kumbuka hapa kuna Mbwashu, kuna Nanzia, kuna Chifu Mshabaha.
Katika kutekeleza ama kuweza kutimiza ahadi hatekelezi, lakini kwa hawa wake tunakuta kwamba anatekeleza kwa sababu anawafanyia kila kitu. Kuwalinda vikaragosi wake punde tu si hapa anaposhikwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi anaachiliwa mbio kwa sababu ni rafiki ya Mtemi Lesulia. Kufuta kazi. Nakuta kwamba wale ambao wanajaribu kuenda kinyume wanafutwa kazi, wote wasiomuunga mkono wanafutwa kazi. Mfano ni Mangwasha. Anafuta kazi Mangwasha wakati ambapo alikuwa anafanya katika ofisi ya Chief Mshabaha. Vile vile tunaangalia huyu ambaye anafutwa kazi ni yule wakili ambaye alikuwa anasimamia kesi ya ardhi ama ya shamba pale kotini. Yule wakili aliweza kunyang'anywa leseni. Vile vile tunaweza tukaangalia huyu ambaye ni Mafamba. Mafamba wakati ambapo alishindwa kutetea serikali, wakati ambapo serikali iliweza kushindwa katika kesi, basi aliweza kufutwa kazi. Vile vile kudhibiti chama cha kisiasa. Mtemi Lesulia anahakikisha kuwa katika uteuzi wa kwenda kuwania utemi hakuna mtu anayethubutu kumpinga katika chama cha mamlaka. Ndio maana tunakuta kwamba he controls it all. Kufurusha. Kwa kuwa Waketwa kawaida hawamchagui, anapanga kuwafurusha kutoka mtaa wa Matango ili wasihusike katika uchaguzi. Mbona? Anaamini kwamba akiweza kuwafurusha basi hawezi akapata ule ushindani mkuu, na hivyo hiyo ni mbinu moja kati ya zile mbinu ambazo anatumia ili kuendelea kubaki mamlakani. Kutangaza miradi hewa. Waketwa wanafurusha kutoka eneo la Matango kwa kisingizio kwamba kuna mradi wa ujenzi wa soko kubwa. Ndivyo tunapata kwamba hawa Waketwa unakuta wanaambiwa kwamba kuna soko kubwa ambalo litajengwa katika eneo la Matango, ndio maana wanaweza kufukuzwa kutoka sehemu ile, na hivyo hiyo ni mbinu ya kuweza kuendelea kubaki mamlakani. Kutumia mahakama. Kumbuka mawakili kama vile Mafamba wamekuwa katika mstari wa mbele mahakamani kupigania serikali katika kesi. Aliposhindwa kuleta ushindi katika kesi ya ardhi, aliweza kufutwa kazi. Vile vile tunapata kwamba kuna yule ambaye ni wakili, si wakili ila ni yule ambaye ni nani, jaji aliyesimamia kesi ya ardhi aliweza kunyang'anywa leseni wakati ambapo aliweza kutoa uamuzi ambao ulikuwa ni kinyume na serikali. Basi ukiona umeanza kuogopa bila sababu, basi fahamu kuwa umeanza kujiandaa kufeli. Usiende na kuingia katika sherehe bila kujua kilichoichochea sherehe yenyewe, utaweza kuathirika. Ukiona umeanza kuogopa bila sababu, fahamu kuwa umeanza kujiandaa kufeli. Na kitu ambacho naweza kuachia ni kwamba usiende na kuingia katika sherehe bila kujua kilichoichochea sherehe yenyewe. Hadi wakati mwingine, basi endelea kufuatilia fuatilia. Nitaendelea kukuletea makala kama haya kila wakati, bora tu wewe uendelee kufuatilia. Nilisema kwamba nikimalizana na tamthilia ya Bembea ya Maisha nitaweza kuletea Nguu za Jadi, na hivyo nimeanza moja kwa moja kukuletea msururu wa video kama hizi. Hadi wakati mwingine, niite Mwalimu JohnMark Mswahili. Asantum.